Sasa ukiangalia kwa mfano mkoa ambao umeongoza kwenye uandikishaji huu ni mkoa ambao waziri wa TAMISEMI Mchengerwa ndiyo mkoa wake anakotokea, ni mkoa wa Pwani. Waziri Mchengerwa ni mbunge wa Rufiji na Rufiji ni mojawapo ya wilaya za mkoa wa Pwani, na mkoa wa Pwani umeongoza kwa kufikia lengo na kuzidi lengo. Walikusudia kuandikisha watu 100%, wamezidi lengo, wameandikisha watu 112%. Yaani waliokusudia wameandikwa wote, walipanga foleni, wakahimizwa wote, wakaandika wote. Baadaye sasa walipoisha wale 100% kamili, yakaja maruhani. Maruhani yamekuja na yenyewe yakapanga foleni, yakaandikisha majini kutoka Pwani, yameongezeka hapa, yameandikwa, yamefanya kuzidi lengo mama. Lengo mama ilikuwa ni kuandikisha wakazi 1,224,666. Na hii ni kwa sababu ya formula yenyewe ya wakazi, kwa sababu kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 Pwani nzima ilikuwa na wakazi milioni 2, ilikuwa na wakazi milioni 2. Hasa wakazi milioni 2, ukiangalia wakazi milioni 2 hao ukipiga nusu yake, kwa maana kwamba ukiangalia sensa kwa ujumla ilikuwa wenye umri kuanzia miaka 0 mpaka 17 ilikuwa ni asilimia kama 50. Kwa hiyo ni kama nusu. Kwa hiyo kama milioni 2 wajiandikisha sensa 2022, nusu yake ni kama milioni 1 na kitu hiyo. Wakasema wao wamepiga mahesabu kwa ongezeko la mwaka mmoja au miaka 2 tangu 22 na kwa sensa ya mwaka 2022, wakasema watu wazima wenye sifa kujiandikisha kwenye mkoa wa Pwani ni watu 1,224,666. Sasa wao wameandikisha wakazi 1,379,079. Sasa hawa 1,379,000 wameleta ongezeko la watu 154,000. Niseme kidogo yale mapungufu niliyosema, haya ndiyo yamefanya idadi hii kuongezeka nje ya wakazi wenye sifa na wenye umri, hasa kwa mkoa wa Pwani. Mchengerwa anaamua kujipendelea kwa waziwazi, anaamua kuvuka mpaka lile lengo lenyewe. Waandishi wa habari, naomba niwaambie ukweli kwamba katika hali halisi ya uandikishaji wenyewe na mchakato mzima wa uchaguzi, tumefanya kazi kubwa mno kuwalazimisha watu, kuwahimiza watu, kuhamasisha watu wajiandikishe, lakini watu wamekata tamaa. Watu wamekata tamaa, hasa mikoa ya maskini kama Pwani. Pwani ni mkoa wa 4 kwa umaskini nchi nzima, kati ya mikoa 12 maskini.